A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji katika chaneli yetu, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweza kuikinga nyumba. Namna gani utaikinga nyumba yako dhidi ya wachawi pamoja na majini wabaya. Njia sahihi ya kwenda kuikinga nyumba yako kwa kutumia majina ya Barhatihi ambayo ni majina takriban 28 yanaweza kukusaidia kukinga nyumba yako insha Allah. Lakini kabla hatujaendelea na zoezi hili, naomba nikuase kwanza wewe ambaye umekuwa pengine ndio kwa mara ya kwanza unakutana na maudhui zetu au darasa zetu, basi nakuomba usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uwe ni miongoni mwa watu ambao watakaokuwa katika darasa zetu wakifuatilia na kupata faida. Walillahi alhamdu, insha Allah. Leo tunakwenda kujifunza kinga. Kwa hiyo comment, like, share na kadhalika. Tunakwenda kujifunza namna ya kupata kinga au namna ya kukinga nyumba yako dhidi ya uchawi pamoja na majini wabaya. Walillahi alhamdu. Pia vile vile kwa wale wote ambao sio Waislamu, yani ni Wakristo, nao wanaweza kufanya hili jambo. Kwa hiyo sio hili jambo ni kwa Waislamu tu peke yake, hapana, ni watu wote kwa ujumla tunaweza kufanya hili jambo, kwa sababu hata Wakristo pia nao Mungu wanaomwabudu ndio huyu huyu ambao tunamwabudu Waislamu. Hakuna Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo. Kujisemea mzee wangu Sheikh Mazinge anasema kwamba kama laiti miungu angekuwa wawili, kungekuwa kuna Mungu wa Wakristo na Mungu wa Waislamu, basi pengine Mungu wa Wakristo angekuwa anawaua watu wake wakifika muda wao wa kufa, alafu Mungu anasema hawa watu usiwaue. Mungu wa Kiislamu anasema mimi naua watu, Mungu wa Kikristo anasema hawa usiwaue. Kwa hiyo hata miungu angekuwa wanabishana na wanashindana. Sasa hii ni jambo ambalo haliwezekani. Mungu ni mmoja kwa kila dunia nzima, kila dini, sijui nini, hata kama kuna dini elfu ngapi, lakini Mungu ni mmoja tu, na yeye mwenyewe ndo anajua siri ya mambo yake. Sasa insha Allah Wakristo wanaweza wakafanya hichi ambacho tunachokielekeza. Majina haya sio magumu kuyasoma, ni very simple, ni majina mepesi kabisa, kwa hata Mkristo anaweza akayatumia majina haya insha Allah biidhnillahi alkarim. Naomba sasa moja kwa moja tuende tukajifunze elimu hii ya kukinga nyumba. Unafanya nini kuikinga nyumba yako? Jinsi ya kuweza kukinga nyumba, kwanza kabisa hakikisha katika dua zetu nyingi tunazokufundisha huwa mara nyingi sana hazikosi swala la kuswali rakaa mbili, lakini pia hazikosi salatu ala nabii, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa hatukosi katika dua zetu. Hivyo basi utakachokifanya kwanza, utachukua udhu wako safi, kisha utaingia kwenda kuswali rakaa mbili lakini iwe ni usiku sana, kuanzia majira ya saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, yani pametulia tuli kabisa, utakwenda kuifanya kazi hiyo. Lakini wakati unaifanya hiyo kazi ya kuswali, swali rakaa mbili, basi hakikisha rakaa ya kwanza utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Qul a'udhu birabbil falaq isome mara 7. Kisha utarukuu na kusujudu na kurudi tena, utakwenda rakaa ya pili utasoma qul a'udhu birabbin nas mara 7. Hii inamaanisha ni baada ya kumaliza suratul Hamdu utasoma qul a'udhu birabbin nas mara 7. Kisha ukishamaliza hapo, kitakachofanyika, naomba nikwambie wewe ambaye sio Muislamu, ni Mkristo, wewe naamini kabisa sio rahisi kuweza kuswali swala hii, lakini pia hata ukiswali pia inakuwa haina kazi na wewe kwa sababu haupo katika silsila ya Kiislamu. Basi wewe utamtafuta Muislamu aweze kukufanyia hizi rakaa mbili za usiku. Kisha baada ya hapo, hayo yanayoendelea unaweza ukayafanya wewe, lakini akuswalie rakaa mbili, kisha kuna ufuatiliaji wa swala ya Mtume. Kisha maliza kusali rakaa mbili, utatoa salamu na kisha utakaa chini kikao maalumu ukiwa umeelekea kibla, huku unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Utamsalia Mtume salatu ala nabii angalau isipungue mara 313. Baada ya hapo sasa, chukua karatasi yako nyeupe, andika jedwali hili ambalo unaloliona hapa. Hili ndio jedwali ambalo utakaoliandika. Linaanza na utachora kwanza, kutakuwa na viumba 1 2 3 4 5 6 7, alafu huku 1 2 3 4, huku 1 2 3 4. Yani pande hii ya kulia ya upande wa upana inakuwa na 4, upande wa urefu kutoka juu kwenda chini inakuwa na 4, upande wa mapana kunakuwa kuna viumba 7. Jedwali hili utaandika herufi hizi. Utaanza na alif, kisha utakuja b, kisha utakuja jim, utakuja dali, kuna he, kuna wau, kuna ze, utakuja he, utakuja twe, utakuja ye, utakuja kaf, utakuja lam, utakuja mim, utakuja nun, utakuja sin, utakuja ain, utakuja fe, utakuja swadi, utakuja qaf, utakuja re, utakuja shin, utakuja te, utakuja the, utakuta khe, alafu kuna dhali, kisha utaandika dha, dha, alafu kisha ba, alafu kisha ghain. Kwa nini tusipange alif b t th ni? Hapana, huo sio mpango wetu. Mpango wetu tunahitaji kinga. Mchawi akiingia aone vitu vya ajabu ajabu, yani aone mapicha picha, yani asielewe kinachoendelea mule ndani. Kwa lazima tumchanganye. Kwa hapa tumezichanganya hizi herufi, tunakwenda kumchanganya ule mchawi atakayekuja katika nyumba yako insha Allah. Kwa hili ndilo jedwali la kwenda kuandika. Sidhani kama linakushinda. Ni very simple. Hata Mkristo hizi herufi anaweza kuziandika. Kama anakuwa kama anachora basi anaandika. Ukishaandika katika karatasi nyeupe, ushamaliza kumswalia Mtume, umeandika jedwali katika karatasi nyeupe na ushatia nia kwamba ya Rabbi, swala hii ninayoiswali ni kwa lengo na niaba ya kwenda kufanya kinga katika nyumba yangu, kinga katika nyumba insha Allah, kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo basi kitakachofanyika ni kwamba baada ya kuandika hiyo karatasi, au kulichora hilo jedwali ambalo tunaliita jedwali, kitakachofanyika sasa sio utalichora jedwali moja, bali utachora ni majedwali 7. Yachore majedwali 7, alafu majedwali 7 haya utayasomea majina yote ya Barhatihi, somea mara 11. Haya majedwali uhakikishe ni karatasi 7 umeandika haya majedwali, alafu kisha somea majina ya Barhatihi mara 11. Sasa majina ya Barhatihi ni yapi? Naomba unisikize kwa umakini, maana tumekuwa tukiyazungumzia nusu nusu. Majina ya Barhatihi ni haya hapa, yanasomwa hivi: Barhatihi Barhatihi, Karirin Karirin, Tatlihin Tatlihin, Turani Turani, Mazjalin Mazjalin, Bazjalin Bazjalin, Tarqabin Tarqabin, Barhashin Barhashin, Ghalmashin Ghalmashin, Khutiri Khutiri, Qalnahudi Qalnahudi, Barshani Barshani, Qadhihiri Qadhihiri, Namushalakhi Namushalakhi, Barhayula Barhayula, Bashkailakh Bashkailakh, Qazmazin Qazmaz, Anghalalit Anghalalit, Qabratin Qabratin, Ghayahan Ghayahan, Kaidahulan Kaidahulan, Shamkha Shamkhahirin Shamkhahir, yani Shamkhahirin Shamkhahir, Shamkhahirin Shamkhahiri. Hii ya 22 inakuwa ni Shamkhahiri, alafu ya pili inakuwa ni ya 23 inakuwa Shamkhahiri. Kuna Shamkhahiri alafu kuna Shamkhahiri. Kwa hiyo usizichanganye. Ya kwanza ni kama unavuta Shamkhahir, ya pili Shamkhahiri, Shamkhahiri, Shamkhahir ya 22. Ya 23 nakwenda Shamkhahiri, Shamkhahiri. Ya 24, ya 24 nasema Shamha, Shamhahi. Kuna Shamha, mwanzo alikuwa Shamkha, Shamkhahiri, alafu ya pili Shamkhahiri, ile Shamkhahir, Shamkhahir. Hii ya pili ya 23 Shamkhahiri, hiri. Ile ya 22 hir, ya 23 hiri. Ile ya kwanza hausemi hiri, ya kwanza unasema hir, Shamkhahir, Shamkhahir. Ya pili ambayo ni 23 unasema Shamkhahiri, Shamkhahiri, maana kuna yeye katika he hapa. Alafu inayofuata inakuwa ni Shamha, sio Shamkha tena, inakuwa ni Shamhahiri, Shamhahiri ya 24. Ya 25 Bikahtwa, Bikahtwa, Bikahtwa haunaihi, Bikahtwa haunaihi. Ya 26 Basharish, Basharish. Ya 27 Tuna, Tunash, Tunash. Hiyo ni 27. Tunash, Tunash, 27. Ya mwisho 28 Shamkhabarukhi, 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 Shamkhabarukhi. Hii ni 28. Haya ni majina ya Barhatihi 28 ambayo ni majina mazuri kabisa na yanafanya kazi vizuri ipasavyo. Kwa majina haya ndiyo majina ambayo utakayokwenda kuyasomea ili jedwali ambalo tayari umekwisha liandika.
Andika jedwali lako kisha lisomee majina haya ambayo tumekusomea au tumekuelekeza. Haya ndio majina utakayokwenda kuyasoma. Kisha utasomea mara 11. Kumbuka kwamba kusoma ni mara 11. Basi utakachokifanya, kwanza makaratasi yako utazika pembe nne za nyumba, vikaratasi vipatikane vinne. Cha kwanza utakwenda kukizika pembe ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya nne. Umemaliza, aidha kwa nje, kwa ndani, kote kote sawa. Ukishazika pembe nne zitabaki tayari, zitakuwa zimeondoka nne, zitabaki tatu. Tatu utazizika sehemu moja, lakini ile sehemu moja zisiungane pamoja. Yaani utaweza ukachimba kidogo shimo lako, alafu aidha vishimo vidogo vidogo, lakini sehemu ile ile kimoja hapa, yani weka kama mafiga ya jiko la kupikia, yale majiko wanaopikia kuni kule vijijini, yanawekwa majiko matatu, kimoja upande huu, kimoja upande huu, kimoja upande huu. Basi na wewe tena utakwenda kufanya vile vile, kimoja unakichimbia hapa hapa na hapa, kisha unazizika. Basi kwa staili kama hiyo utakuwa umefanya jambo moja la hatari kuliko maelezo. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atafanya sahali, atakutilia wepesi. Hakuna mchawi atakayeweza kuingia katika nyumba hiyo, mwanga mshirikina atakayegusa katika hiyo nyumba kuweza kufika sehemu hiyo itakuwa ni changamoto. Walillahi alhamdu, naomba kila mmoja katika sisi akafanya hivyo ili kutengeneza kinga mujarrab na kinga nzuri iliyokuwa safi na salama katika nyumba. Hili ndilo darasa letu katika siku hii ya leo. Naomba wale ndugu zangu wa kule Mbezi kule Kifuru, unaingia ndani panaitwa Msingwa, sijui kitu kama hicho. Najua nyinyi mmekuja wapya, na jana wengi wenu tuliwatangazia muungane nasi katika grupu letu, aidha katika darasa letu, ili muwe mnapata madarasa kila siku. Insha Allah najua mtakuwa mpo, mtatufahamisha katika comment kama kweli mpo na mnafuatilia madarasa. Tuliwaahidi madarasa yetu yatakuwa yanafanyika kila siku asubuhi. Kwa insha Allah nafikiri na naamini mmekwisha pata darasa letu safi kabisa kwa ukamilifu wake. Insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa kuyafanya haya itakuwa ni kheri juu yetu. Jambo la mwisho kabisa, tuende kwa wale ambao wanahitaji nusra ya ndoa. Tumekuwa tukifanya habari za nusra ya ndoa. Ikiwa wewe ni mwanamke unataka mme wa kukuoa, basi naomba ututafute, na ukiwa wewe ni mwanamume unahitaji nusra ya ndoa, basi naomba ututafute. Kingine, kwa wale wanaohitaji vile vitabu vyetu bado tunavyo, vile vitabu vyetu bado tunavyo, na inshallah vinapatikana, na yoyote anayevitaka atavipata kwa njia ya PDF, na utavipata kwa kutumiwa katika WhatsApp. Gharama yake ya sadaka ni shilingi 11,000. Utaweza kujipatia vile vitabu inshallah. Kufikia hapo, namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Insha Allah biidhnillahi alkarim. Niseme tu kwamba ulikuwa nami ndugu yako al-akh Ustadh Muhammad Kundia almaruf kama Ituriyu Nkokei. Wal afwa minkum, wassalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.